Mwanamke unalishikilia, alafu anaanza kunena maneno anayokuelekeza. Sasa kitakachotokea ni hiki. Lile tunda la ule mti ni lirefurefu kama mhogo vile, linachukuliwa kichawi, halafu linapelekwa kwa mwanamke aliye na mimba, anawekewa yeye, halafu yule mtoto anatolewa, anapewa yule mtu aliyeomba mtoto. Baada ya muda, mwenye aliyewekewa lile mimba inaporomoka. Wewe unasema mimba imetoka, kumbe mtoto kabebwa na mwingine, anaenda kuzaa mwingine. Ilikuwa ni madhabahu inatisha sana, wanawake wameteseka sana, shida ni kubwa, na penyewe tukaweka watu. Na wakati tunaanza kugawana maeneo ya kukamata hizo madhabahu, moja ya kiongozi katika eneo lile, ule mji, wakati namaliza kuwakabidhi wale makamanda wawili kwenye ule mti wa ushughulikie, ili niendelee kugawa wengine sehemu zingine. Nakumbuka ilikuwa ni saa 5 za usiku, kuku aliwika mara nne, kuku aliwika mara nne, na mwenyeji akatuambia.